Taarifa nyingine zinaarifu kwamba kaimu inspekta mkuu wa polisi Gilbert Masengeli sasa anasema kwamba uchunguzi unaendelea kuhusiana na sakata ya mamilioni ya sarafu mjini Eldoret. Ameongeza kwamba watakaopatikana na hatia watashtakiwa na kuchukuliwa hatua za kisheria. Haya yanajiri huku polisi mjini Eldoret wakiandikisha taarifa na askofu wa kanisa la Dominion kubaini uhusiano wake na mshukiwa mkuu Ambrose Abuti, kama anavyoeleza mwanahabari wetu John Wanyama.
Ni katika kanisa la Dominion ambapo sakata hii ya mamilioni kupitia biashara ya sarafu ilianza, na hii leo makumi ya waumini akiwemo askofu wanajaribu kubaini mustakabali baada ya ulaghai wa mtu waliyemfahamu kama mcha Mungu.
One Ambrose Makech was known to us. He, together with his family, were members of our church. He joined Dominion Church in 2017 as a member, and he later joined the praise and worship team, where he served until 2023 August, when he disappeared from the church.
And I've been a committed servant. I've not in any way involved myself in any indecent and immoral acts.
Askofu Caleb Mwania akisema kuwa hakumshuku kuwa angekuwa mlaghai.
And I took him as my son, and I believed in him, and I believed in business, and at some point was a way of promoting him because it's my son.
I also lost a lot of money as a pastor. I've lost a lot of money. I'm servicing a lot of debts and loans, and I'm just trusting God, like everybody.
Tayari askofu huyu ameandikisha taarifa kwa maafisa wa DCI wakitaka kujua ni vipi alifahamiana na Ambrose Abuti na hata ushirikiano wao.
I also lost from Ambrose. I had invested 1.4 and I lost that money whole. That is what I can say, and I'm still looking for Ambrose. If anyone gets in from outside, kindly let me know.
As a church, we have lost to a tune of over 4 million.
Huku kaimu inspekta wa polisi Gilbert Masengeli akisema kwamba polisi wana ufahamu wa kesi hiyo na wanaendelea na uchunguzi.
Investigation is very active, and once the investigation is completed, then the law will take its course and those who are culpable will be brought into book.
Wakati huo huo, gavana wa Uasin Gishu Jonathan Bii amewaonya wakazi wa Eldoret kuwa makini, huku akisema siku za matapeli ni za kuhesabu.
Hapa kweli hiyo kitu inatukera sana. Ukiona hawa wananchi wote, we are very hospitable people. Tunakaribisha wageni na tunakaribisha wafanyabiashara, lakini kuna wengine hata kupitia kwa kanisa ambao tunaamini wao ni watu ya Mungu, wanakuja na wanatapeli wakazi wetu na watu ya kwenda kuabudu kwa njia ambaye inaumiza watu sana.
John Wanyama, runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.